بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Ikiwa tunaendelea na darsa zetu za baada dhuhur na masomo ambayo tunaendelea nayo katika muda huu ni durusun fil aqida, ni masomo katika itikadi, aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Risala iliyokuwa mbele yetu kwa sasa ni risalatun adhima, usulu sunna, ni kitabu usulu sunna liimami ahli sunna, ni risala ambayo imetungwa na imamu wa watu wa sunna, al-imamu al-alim Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ibn Hilal ibn Asad al-Dhuhli al-Shaybani al-Marwazi thumma al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala. Na katika darasa iliyopita tulitoa tarjama fupi, historia fupi ya mwanachuoni huyu rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni aliyeishi katika karne ya pili na mwanzoni mwa karne ya tatu. Amefariki rahimahullahu ta'ala mnamo mwaka 241 Hijiria rahimahullahu ta'ala. Tulieleza kwa ufupi historia yake na nafasi yake alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika huu Uislamu na hasa hasa inda ahli sunna. Na leo biidhnillah alkarim tutaingia katika darasa zetu kwa kuanza kwenye kusoma kitabu chetu kwa kutumia nuskha ambayo wengi mko nayo. Tutaisoma sanadi ambayo ameitaja al-Imamu Al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-Imam Al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala, huwa Abu al-Qasim al-Mufti Hibatullah ibn al-Husayn الشافعي البغدادي رحمه الله تعالى. قال الإمام اللالكائي رحمه الله تعالى: أخبرنا علي بن محمد ابن عبد الله السكري، وهو أبو الحسين البغدادي الحربي رحمه الله تعالى. قال حدثنا عثمان بن أحمد بن السماك أبو عمرو، الإمام المحدث المكثر الصادق البغدادي رحمه الله تعالى، vigogo hawa katika ilmu ya hadithi. قال حدثنا أبو محمد الحسن بن عبد الوهاب ابن أبي العنبري قراءة عليه من كتابه. Anasema Abu Amr Uthman ibn Ahmad ibn Sammak kwamba hadathana, na ametusimulia sisi Abu Muhammadin, shekhi wake huyo akiitwa Abu Muhammad. Abu Muhammad amemsimulia Uthman ibn Ahmad ibn Sammak, ametusimulia sisi Abu Muhammad Al-Hasan ibn Abd al-Wahhab ibn Abi al-Ambari katika mtindo wa masimulizi ambayo walisimuliwa na shekhi wao. Anasema qira'atan alayhi min kitabihi, hali ya kuwa ni wenye kumsomea yeye kutokea kwenye kitabu chake. Wa hadhi tariqa min turuqi at-tahammul, tahammul riwaya, na hii ni njia miongoni mwa njia za kubeba riwaya kwa mashaikh. Kuna njia nyingi sana za kubeba riwaya Miongoni mwazo ni hii. Kadhalika miongoni mwa njia za kubeba riwaya ni tariqatu tahdith, ni shekhe anakusimulia na wewe unasikia min indihi. Kadhalika pana njia ya al-ijaza, akakupa ruhusa wewe ya kufuatilia riwaya zake na kuwasimulia wengine, ima ijaza ya maneno au ya maandishi. Na kuna njia almunawala, shekhe akakupa kitabu chake, chukua hiki kutoka leo, simulia ilmu kutokea humu kwenye kitabu changu. Na kuna tariqatul qiraa ala sheikh, na kuna njia hii ya kumsomea sheikh. Njia ya kumsomea sheikh nitaizungumzia hapa kidogo tu kwa sababu imetajwa hapa. Huwa qira'atu talib ala sheikh al ahaditha bi asanida sheikhihi. Ukisikia hadathana qira'atan, ametusimulia sisi kwa kumsomea, ni kwamba ni kusoma mwanafunzi kumsomea shekhe wake hadithi kwa isnadi ya huyo shekhe wake. Unamsomea sheikh hadithi zake, hizo hadithi hizo zimepitia isnadi ya huyo shekhe wako, wa sheikhu yastami', na shekhe anakuwa anakusikiliza kana kwamba unamfanyia murajaa mbele yake. Ukisoma ukikosea anakurekebisha, ukienda sawa anathibitisha hilo. Hii inaitwa alqira'atu ala sheikh. Wazi? Ndio wanasema qala hadathana Abu Muhammadin Al-Hasan ibn Abd al-Wahhab ibn Abi al-Anbari qira'atan alayhi, hali yakuwa ni wenye kusoma kwake yeye, min kitabihi, kutokea kwenye kitabu chake. Bimaana at-talibu yaqra'u ahadith ash-shaykh kwa isnadi zake, wa shaykh yastami', ndio qira'atu ala shaykh. Hili limetokea fi shahri Rabi'in al-awwal, katika mwezi wa Rabi'in al-awwal min sanati 93 wa 200, mwaka 293 Hijiria. Kwa maana utaona hapo Ibn Sammak amedhibiti kabisa tahdithi ya shekhe wake mpaka kwa tarehe. Ametaja njia aliyobeba riwaya kwa shekhe lake na tarehe ambayo tahdithi hii ilipatikana kutoka kwa shekhe wake rahimahullahu ta'ala. Sanadi inaendelea, qala, amesema huyo Abu Muhammad naye, hadathana Abu Ja'far Muhammad ibn Sulaiman al-Minqari al-Basri, ametusimulia sisi vile vile al-Imam Abu Ja'far Muhammad ibn Sulaiman al-Minqari al-Basri, nisba hizo kwenye kabila lake na kwenye mji wake. Wengine wanasema ni nisba al-Minqari wal-Basri, zote mbili nisba za miji. Qala hadathana Abu Ja'far Muhammad ibn Sulaiman al-Minqari al-Basri bitinisa, jazira fi bahri Masr. Tinis ni kisiwa kilichopo katika bahari ya Misri. Wanasema biqurbi min Dimyat, kipo karibu na mji wa Dimyat, mji mkongwe katika ilmu katika nchi ya Masr. Tinis ni mji wa kisiwani. Kwa hivyo tahdithi hii ilitokea huko. Al-Imam Abu Muhammad alisimuliwa na shekhe lake Abu Ja'far al-Basri huko katika kisiwa cha Tinis. Qala, amesema yani Abu Ja'far, hadathani Abdus ibn Malik al-Attar, na amenisimulia mimi Abdus sahibu Ahmad almulazimu lahu, huyu naye ni sahiba wake Imam Ahmad, mwanafunzi wake kipenzi kabisa aliyelazimiana na shekhe wake kwa muda mrefu. Utaona riwaya nyingi zikimsimulia Imam Ahmad ambazo ni madhubuti, ima zitampitia Abdus ibn Malik au mtoto wake Abdullah ibn al-Imami Ahmad. Qala, Hadathani Abdus ibn Malik al-Attar, amenisimulia mimi Abdus mwanafunzi wa Imam Ahmad. Qala, amesema Abdus, sami'tu Aba Abdillah, nimemsikia baba wa Abdillah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yaqul, amemsikia Aba Abdillah ambaye ni al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yaqul, anasema, yani al-Imam Ahmad. Ndio tunaianza matni sasa. Usulu sunnati indana at-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wal-iqtida'u bihim wa tarku al-bid'i wa kullu bid'atin fahiya dalalatun wa tarku al-khusumati wal-julusi, ay wa tarku al-julusi ma'a ashabi al-ahwa'i wa tarku al-mira'i wal-jidali wal-khusumati fi ad-din. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ameianza risala yake hii Usulu Sunna kwa kusema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, ay nahnu ma'shara ahli sunnati wal jamaa, sisi watu wa sunna na jamaa. Neno usul maelezo yake yalitangulia kwenye kitabu chetu cha kwanza Usulu Sunna cha Al-Humaidi, tukasema al-usulu jam'u aslin, na tukatolea maelezo pale, yatatosha yale. Anasema usulu sunna, misingi ya sunna. Hapa ametaja neno as-sunna. Tayib, mal muradu bis-sunnati huna, ni yapi makusudio ya sunna hapa? Mnafahamu kwamba neno sunna linafasiriwa kwa tafsiri mbalimbali kwa kuzingatia kundi ambalo linatoa tafsiri hiyo. Wanasema ulama, ikhtalafa alulama fi ta'rifi sunna hasab al-istilahi al-fi'a, hasab istilahi al-fi'a. Wamekhtalafiana maulama juu ya kuarifisha neno as-sunna, na hii ni kwa mujibu wa istilahi ya kundi maalumu, hasab istilahi al-fi'ati al-mu'arrifa laha, kwa kuzingatia istilahi, makubaliano ya kundi ambalo linaarifisha hiyo sunna. Kwa hiyo kuna taarifati mbalimbali za sunna. Mfano as-sunna inda al-muhaddithin, taarifu ya sunna kwa maulama wa hadithi, wao wanazungumzia vipi neno as-sunna? Sunna inda al-muhaddithin ma nusiba ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin khuluqiyatin au khalqiyatin ila akhirih. Hiyo ndiyo tafsiri ya sunna kwa wanachuoni wa hadithi, ni kila ambacho kimenasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iwe ni kauli au ni fi'li au ni takriri, jambo ambalo limefanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au limefanyika katika wakati wake na Mtume akalijua na akalikubali. Kadhalika ni yale ambayo yananasibishwa kwa Mtume alayhi salam katika wasifu, ima ni wasifu wa kitabia au kawa ni wasifu wa kimaumbile. Hiyo ndiyo sunna inda almuhaddithin. Wasunnatu inda alfuqaha, na sunna kwa wanawachuoni wa fiqhi, wao wanasema hiya kullu shar'in ghairi mafrudhin au ghairi lazimin. Sunna ni kila sheria, kila jambo ambalo limeletwa na sheria ambalo si la faradhi au si la wajibu, au wanasema as-sunna almandubu walmustahabbu, ni kitu ambacho kimekokotezwa na kimependeza kufanyika. Hiyo ndiyo sunna kwa watu wa fiqhi. Na wanasema hukmuhu au ay hukmuha, hukumu ya hiyo sunna, utawasikia wakisema annahu yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yuaqabu tarikuhu. Sunna ni kile ambacho atalipwa thawabu mfanyaji wake kwa kufanya kama kilivyo, na hatopewa adhabu wala hatostahiki adhabu mwenye kuacha hiyo sunna. Hawa nkina nani hawa? Watu wa fiqhi. Alafu kuna as-sunna inda al-usuliyin, sunna kwa wanawachuoni Wa kiusuli, misingi ya kifikihi. Wao wanasema sunna ahwalu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi'tibarihi almusharri' alladhi yad'u alqawa'ida lilmujtahidin min ba'dihi. Wao ndio wanatafsiri sunna hivyo. Sunna ni zile hali za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kumzingatia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwekaji wa sheria, mwekaji wa sheria ambaye anaweka misingi kwa watu ambao watajitahidi baada yake. Wayuasilu al-usula allati yustadallu biha ala al-ahkami, na yeye Mtume alayhi salam anaiweka misingi ambayo huchimbuliwa dalili kwa kupitia misingi hiyo juu ya ahkamu mbalimbali. Hiyo ndiyo as-sunna inda al-usuliyin. Sasa wa inda salaf, na kwa maulama wa salafi kwa ujumla wao pia wana maelezo kuhusiana na sunna. Wao wanasema as-sunna yani jamaa min ulama salaf hiya muwafaqatu al-kitabi wa hadi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunna inda salaf umuman ni kuwafikiana na Qur'ani wa hadi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika kuwafikiana na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasahabati radhiyallahu anhum, kadhalika kuwafikiana na mwendo wa masahaba radhiyallahu anhum, sawaun fi al-umuri al-i'tiqadiyya au al-ibadat, ni mamoja katika mambo ya kiitikadi au katika mambo ya kiibada. Ikawa mtu ameafikiana na kitabu, ameafikiana na sunna na ameafikiana na masahaba, ima kwenye mambo ya itikadi au kwenye mambo ya kiibada. Hiyo ndiyo sunna. Bali wanasema fasunna tutlaqu indahum wa yuradu biha amalu sahaba, bali sunna wakati mwingine hutamkwa na pakakusudiwa kwa hilo neno la sunna amali ya masahaba, kile ambacho wamekifanya masahaba. Al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala kwenye risala yake adhima Al-Muwafaqat, juzu ya 4 sahifa ya 603 anasema ويطلق لفظ السنة أيضا في مقابلة البدعة, na hutamkwa tamko la sunna vile vile kwenye mukabala wa bid'a, likiwa ni dhidi ya bid'a, kwa maana sunna hii ni sunna na hii ni bid'a. Anasema hivyo rahimahullah. Fayuqalu, panasemwa fulanun ala sunna, mtu fulani yuko juu ya sunna, ay idha amila wifqa ma amila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni pale ambapo atakapofanya amal kwa kuwafikiana na amali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawaun kana dhalika mimma nassa alayhi alquran am la, ni mamoja hilo ambalo analifanya ni katika yale ambayo Qur'ani imeyataja au hayo Qur'ani haikuyataja, kwa sababu sunna inatosheleza kwenye kuweka sheria. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala al-Harrani kwenye kitabu chake Al-Amru bil Ma'rufi wan Nahyu 'anil Munkar ukurasa wa 77 anasema lafdhu sunna fi kalami salafi yatanawalu as-sunnata fi al-ibadat wal-i'tiqadat. Sheikh al-Islam anasema tamko sunna katika maneno ya salaf linakusanya sunna katika mambo ya kiibada na katika mambo ya kiitikadi. Idhan kathirun min ulama'i salaf khassu bisunna maana zaida, utaona maulama wengi wa salaf wamehusisha neno sunna kwa kuipa maana ya ziada. Fayuriduna biha muwafaqata alkitabi was sunna was sahaba, wanakusudia ulama salaf kwa sunna kuwafikiana na Qur'ani na sunna na kuwafikiana na masahaba, sawaun fi umuri alibadat au al-i'tiqadat au ghayriha. Na ndio akasema Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, usulu sunna, misingi ya sunna, yani misingi ya itikadi na nyenendo za Qur'ani na sunna na njia ya masahaba. Neno sunna hapa ni kwa upana wake, tumefahamiana Indana anakusudia ahli sunnati wal jamaa, sisi watu wa sunna na jamaa. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, Baada ya kuyasema hayo, at-tamassuku, anaanza kutaja sasa hiyo misingi ya sunna. Usulu sunnati indana, misingi ya itikadi kwetu sisi ahlus sunna wal jamaa. At-tamassuku ni kushikamana, bima kana alayhi, kwa lile ambalo walikuwa juu yake ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ni msingi madhubuti kabisa, kushikamana na lile ambalo walikuwa juu yake masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qauluhu at-tamassuku, aliposema at-tamassuku, tamassuku maana yake ni luzumu shay wa akhdhuhu biquwwa, ni mtu kulazimiana na kitu na kukichukua kitu hicho kwa nguvu. Wa adamu tarkihi watahawuni bihi, na kutokukiacha hicho kitu au kukifanyia mzaha ukakipuuzia, ndio maana ya tamassuk. Kwa hivyo yale ambayo walikuwa nayo masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ad-dini, katika dini, wal aqidati, na katika aqida, wal ibadati wal muamalat, na katika mambo ya kiibada na katika mambo ya kimiamala, sisi tuliokuja baada yao tunashikamana nayo kwa nguvu kabisa. Kisha akasema waliqtida'u bihim, waliqtida'u bihim, na kuwaiga wao hao masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qawluhu waliqtida'u bihim ay an nahdhuwa hadwahum, kwa maana tufuate nyendo zao walipopita na sisi tunapita. Qawluhu waliqtida'u bihim ay an nahdhuwa hadwahum, ni tufuate nyendo zao. Wa naf'ala mithla ma fa'alu, ndio maana yake, na tufanye kama vile ambavyo wamefanya. Wa an naqula mithla qawlihim, na tuseme kwa mfano wa kauli zao. Wa an na'mala mithla amalihim, na tufanye kwa mfano wa amali zao. Wal iqtida'u bihim, na kuwaiga wao masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyotueleza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya inda Imam Tirmidhi. Sehemu ya hadithi hiyo mtume akatuambia wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, na ni juu yenu kushikamana na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu walioongozwa. Addu alaiha bin nawajid, zikamateni umeni juu ya sunna hizo kwa meno ya magego. Wa iyyakum, na tahadharini tahadharini, wa muhdathati al-umur, na yenye kuzuliwa katika mambo, ail bid'a. Hadithi hii ndiyo msingi mkubwa kabisa wa haya maneno mazito aliyozungumza al-Imam Ahmad. Kisha akasema wa tarkul bid'i, na kuacha bid'a. Na ndio msingi wetu huo, na huwezi kushikamana na sunna kama hujaziwacha bid'a, haiwezekani. Sunna na bid'a havikai pamoja wala havipikiki katika chungu kimoja. Ukishikamana na sunna ni lazima uache bid'a, lakini ukijiona bado upo katika bid'a, fahamu kwamba sunna ziko mbali na wewe. Wa tarkul bid'i, na kuacha bid'a ni msingi huu. Bali wa kullu bid'atin, na kila bid'a, wa kullu bid'atin, na kila bid'a bila kuvua kitu, fahiya dalalatun, nazo hizo bid'a ni upotevu. Naweza kusema fahiya dalalatun, nayo hiyo bid'a ni upotevu. Huu nao ni msingi wa pili mkubwa sana, msingi wa kuacha bid'a, kama vile ulivyokuwa msingi wa kwanza, msingi wa kushikamana na as-sunna. Na al-bid'a inafahamika. Al-Imam ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake anasema al-bid'a, neno al-ibda'u asema ni insha'u sun'atin bila ihtidha'in waqtida'in, ni kulianzisha jambo, kuanzisha jambo, kitu bila kuiga mahala au kufuata mahala. Hiyo ndio asili ya bid'a. Al-ibda'u asili yake insha'u sun'a, ni kulianzisha jambo bila ihtidha'in waqtida'in, pasi na kuiga mahala au kufuata mahali, ikawa wewe ndio wa mwanzo ambaye unalifanya jambo hilo. Hii ndiyo asili ya neno bid'a katika lugha, na utaona kwamba jambo asili hii, maana hii inaafikiana pia na baadhi ya maana za kiistilahi za bid'a, kama Allah alivyosema kwenye Qur'ani, badi'u samawati wal ard, yeye ndio mwanzilishi wa kuumba mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala ndio alianzisha hilo, hakuna aliyemtangulia subhanahu wa ta'ala katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Hata ukasema kwamba labda Allah ameiga mahala, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira, yeye ndio muasisi wa hilo, likatumika neno badi'u. Kadhalika alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akanushe, awaambie washirikina waliomkataa, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sema Muhammad, mimi sikuwa ni mpya katika mitume. Jambo la utume si jipya, halikuanza kwangu mimi, bali wamenitangulia mitume kabla yangu. Qul ma kuntu bid'an, kwa maana jambo la kuletwa mitume si jambo jipya, sikuwa bid'a, sikuwa mpya katika utumilizwaji wa mitume. Ni kwamba bid'a ni kitu kipya ambacho hakijawahi kufanyika wala hakina mfano. Wa shar'an, katika istilahi na kisheria, inapozungumzwa bid'a panakusudiwa haya yafuatayo. Maulama wa ahli sunna wameelezea bid'a kisheria. Nitakusanya kauli yao, kauli ya baadhi ya maulama, kauli ambayo kila mmoja katika wao maneno yake yameelekea katika kauli hii. Na hii ni kauli ya al-Imam al-Alim al-Izz ibn Abd as-Salam wa Ibn al-Jawzi wal-Imam Abu Shama al-Maqdisi والنووي وابن الأثير والإمام ابن حجر العسقلاني والإمام السيوطي. Kwa ujumla wao maneno yao yanaashiria kwamba al-bid'a, neno bid'a tutlaqu ala kulli muhdatha lam tujad fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala wala fi sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa'un kanat fil ibadati am al 'adati, wa sawa'un kanat mahmudatan am madhmuma. Huo ni ufupisho wa maana ya bid'a shar'an. Bid'a ni neno ambalo linatamkwa juu ya kila kilichozuliwa, kila kipya, lam tujadu fi kitabillah, ambacho hakijapatikana kitu hicho kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala hakijapatikana kitu hicho katika sunna ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawaun, ni mamoja hicho kitu, kanat, hicho cha bid'a kimekuwa fil ibadati, ni mamoja katika mambo ya ibada, amil adati, au katika mambo ya kiada. Wa sawaun kanat mahmuda, na ni mamoja hiyo bid'a imekuwa ni kitu ambacho kinasifiwa, watu wanakipenda, am madhmuma, au chenye kusemwa vibaya. Na ukisikia taksimu ya bid'a ila hasana wa sayyi'a au mahmuda wa madhmuma, ahlus sunna wal jamaa wanakusudia katika hilo tafsiri moja tu. Taksimu albid'a inda ahli sunna ila madhmuma mahmuda au ila hasana wa sayyi'a, wanakusudia fa in wafaqati sunna fahiya hasana, hicho ambacho unakifanya kikiafikiana na sunna basi ni kizuri hicho. Wa in khalafati sunna fahiya sayyi'atun madhmuma, hicho ni kibaya na kimesemwa vibaya. Kwa hivyo anatuambia hapa, ni kwa ufupi sana, miongoni mwa misingi wa tarkul bid'i, Na kuacha nini? Na kuacha bid'a. Wa kullu bid'atin fahiya dalalatun, na kila bid'a, wa kullu bid'atin, na kila bid'a, fahiya dalalatun, nayo hiyo bid'a ni upotevu. Wadhalalatu ahluha fi nnari, na upotevu na watu wake ni motoni. Wa kullum bihasabihi, na kila mmoja katika hawa wapotevu ni kwa mujibu wa kiwango chake. Kuna wapotevu katika Waislamu, ahlul bid'a minal muslimin, ambao bid'a zao lam tukaffiruhum, hazikuwa kufurisha. Hawa ni Waislamu. Fahum tahta almashia, watakuwa chini ya matakwa ya Allah, akitaka atawaadhibu kwa madhambi yao, na Allah ni muadilifu katika hilo subhanahu wa ta'ala, na akitaka atawasamehe, asiwaadhibu kabisa. Lakini hata kama wakiadhibiwa hao mubtadi'a min ahli alislami, famaaluhum ila aljanna, basi mwishilio wao ni katika janna, kwa sababu sio makafiri. Na kuna wengine wana dhalala, wana bid'a na upotevu ambao ni mukaffira. Hawa wasipotubia ni watu ambao watadumu katika moto, kwa sababu moto wa milele ni moto wa makafiri. Moto wa milele ni moto wa upotevu ambao daraja lake ni kufrun wa shirk wa nifaq. Wa kullu bid'atin, na kila bid'a fahiya dhalala, nayo hiyo bid'a ni upotevu. Kwa hivyo sisi hatuwakufurishi Waislamu, Ahlus Sunna wal Jamaa hawakufurishi Waislamu, bal Ahlus Sunna wal Jamaa wana misingi kwenye takfir. La yukaffiruna illa man thabata indahu al-kufr. Ahlus Sunna hawamkufurishi ila yule ambaye ukafiri umethibiti kwake. Tena tizama, inawezekana wakatoa lugha ya takfiri kwa ujumla, man fa'ala kadha fahuwa kafir, aliyefanya kitu fulani ni kafiri. Huu ni wasfi wa jumla, lakini wanatahadhari sana wanapomkusudia mtu maalum kwamba sasa wewe fulani fulani ibnu fulani, wewe kafiri. Hapo Ahlus Sunna wanatahadhari kubwa sana kumkufurisha mtu maalum. Pana masharti yatimie na vizuizi viondoke. Masharti yanatajwa: alilmu, alqasdu, alikhtiyaru. Vizuizi vinatajwa: aljahlu, as-sahwu au an-nisyanu, al-ikrah. Hadhihi mawani'. Kwa hivyo Ahlus Sunna hawakufurishi watu hovyo, wanawakufurisha wale ambao umethibiti ukafiri kwao kwa vigezo vyake. Ama wale ambao wanafanya maasiya watayazungumza maasiya yao na watawataja kwa maasiya hayo pasi na kuwakufurisha. Watu wa bid'a mara nyingine kwa sababu ya bid'a zao na Ahlus Sunna wanawabainisha. Sasa ili kuwazuga watu na kutafuta huruma za wale wafuasi wao, wanakimbilia katika mlango huu, wametukufurisha sisi, sisi ni makafiri. Jamani, mawahabi wanasema eti watu wote hapa katika uwanja wa Maulidi, wote hapa sisi ni motoni, motoni kabisa, kwa sababu sisi tunamsherehekea mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nani kasema hivyo? Zile ni lugha za kutafuta huruma za wafuasi. Sasa tunasema hivi, kama ni motoni twendeni. Wana ujasiri wale Alafu tuwaone wao na viudevu vyao ndio waingie peponi kama pepo ya baba yao. Jamani, tumesema wapi maneno hayo? Zile ni lugha za kuhamasisha. Maana ukisema motoni watu wote sisi makafiri. La, Ahlus Sunna wana utaratibu, hamja kufurishwa bwana. Watakufuru wale ambao kweli wameubeba huo ukafiri, tena baada ya kutimia vigezo. Pana baadhi watu wa bid'a wanafanya mambo ya ukafiri. Kuna ambao yastaghithuna bilqubur, wanaomba uokovu kupitia makaburi, wa bil amwati, na kupitia wafu, kwa kuwa tu ni watu walikuwa wana makarama mathalan, au walikuwa ni mashekhe wakubwa, wanawaomba waokoe. Haya yapo, hii ni kufuru, lakini pia hatujasema wewe ni kafiri. Tunawasikia wakiimba huko, aghithna ya ghauthu madadi ya Jailani, amwasikia aghithna ya ghauthu madadi ya Jailani. Nyie hamjapitia bid'a. Tuokoe ewe muokozi, madad, tupe Jailani. Wa maadhalika Hatusemi umekufuru mpaka tukusimamishie hoja. Mwako hoa tu wajinga wajinga, wala mirungi tu, wavuta shisha, hamjasoma dini tunawajua, hatuwakufurishi mpaka tuwasimamishie hoja. Lakini kuna mambo katika bid'a ni mukaffira. Kuna wenye kuwaomba maiti, wenye kutawasali kwa maiti, hizi ni bid'a mukaffira, hizi ni bid'a zenye kukufurisha. Ni tofauti na bid'a ambayo haijafika kiwango hicho. Labda bid'a ya kusoma khitma sio mukaffira, ni maasiya. Bid'a ya kusoma maulidi ukaimba kasaidi ambazo hazina kufuru, hatujasema ni mukaffira, haya ni maasiya, mmemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pale ambapo yatazungumzwa maneno ya kufuru, itaambiwa hili ni kufuru. Sasa wakati gani unakufuru, pana utaratibu wake. Kwa hivyo watu wa bid'a wanapenda kuzuga hapa, kutafuta huruma za wafuasi. Tunasema katika misingi yetu Ahlus Sunna, wa tarkul bid'i wa kullu bid'atin fahiya dalalah. Weka nukta hapo. Usulu sunna hii ya Imam Ahmad ina mambo mengi, kwa tutakwenda nayo kwa viwango vyake. Rasemishi hapo. Bihadha alqadri kifaya, kwa kiwango hichi itatosha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira.